Usiombe ufike humo ndani. Fukuto mizengwe tafrani. Yeah. Ndani ya amani hakuna, si usiku si mchana, kwenye miliki ya paka na tawala panya. Aye. Jumba la majanga ni noma, noma, noma. Jumba la majanga ni so akukariki, akukariki. Jumba la majanga ni noma, noma, noma. Jumba la majanga ni so noma. Asiwema noma. Ili jumba noma, noma. Jumba la majanga ni noma, noma, noma. Jumba la majanga ni so noma.
Ulipika hili kama mwenyewe hapa nani? Yaani kwanza wewe mwanangu wewe nakuaminiki kwenye mambo mengine wewe.
Nakwambiaje mimi toka kitambo napiga mishindo na mpaka leo sijapoa.
Umeingiaje kwenye dirisha kama lile?
Nakwambiaje toka kitambo napiga mishindo na mpaka leo sijapoa mwanaume mimi.
Sasa uko nani?
Huyu ama uko.
Wewe mwanangu kwanza nikaona vitu vya ajabu.
Noma na. Huyu ngogo wapi uko hivi?
Kumbe huko. Zamani bana.
Utapona mwanangu, Mungu atakusaidia. Sawa mama?
Movie nzuri. Na mimi nitaingia kwenye TV nipigane kama yule. Hiyo.
Kaka huyo karibu.
Karibu nini mjinga wewe?
Anko hilo.
Wewe naye tulia. Yaani katika watu ambao nawachukia wewe nakuchukia kuliko maelezo. Hivi dada, wewe unapata nini kwa hao kuna kuwafanya hicho unachowafanya? Haya, huyu umemtia utaila. Huyu sijui unataka kumtoa kikoa. Mpwangu alikuwa na maendeleo mazuri sana shuleni. Leo hii kalala kitandani. Unafaidika na kitu gani? Kwani hao maagano yenu mimi siyajui mlioagana huko kwa ajili ya kuwatoa kafara watoto?
Kama ndio kilichokuleta hicho, naomba uondoke kwangu.
Mimi nakwenda, ila ole wako huyu afe. Dada nakwambia ole wako huyu afe. Hayo mambo unayoyafanya sio kwamba mimi sijui.
Nakuomba kaka ondoka kwangu, sio tukakaja kukosana Kiswahili. Kaka ondoka.
Naondoka, ila nakwambia ole wako huyu afe. Ili nalirudia kwa mara ya pili sasa nakwambia. Sikiliza nikwambie.
Acha ukorofi.
Ukorofi nini wewe unafurahia nini wewe? Wewe unafurahia alichokufanyia mamako? Wewe si ndio makutekenya umekuwa mazunde wewe. Wewe una akili wewe? Alafu bado unajipendekeza kwa mamako. Huyu sio mtu mzuri huyu. Naondoka. Ila nikija kwa mara nyingine sio mimi.
Toka kwangu bwana wewe, vipi?
Hayo maagano yenu ya kipumbavu pumbavu ucha ucha sijui umetoa wapi? Hivi katika familia yetu hatukuwa na mijitu mipumbavu kama wewe mjinga mmoja wewe. Ila nikirudi kwa mara nyingine utanijua mimi nani mpumbavu.
Hapa kwako, ondoka bwana wewe. Hapa kwako unakuja unajitutumua tutumua tu, sikaka tujitutumue kwako huko.
Alafu ana mdomo. Ana mdomo.
Piga piga kelele watu tu hapa, uchawi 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 uchawi. Huyu vipi ukatumwa nini huko alikotoka huko?
Pia mama una nguvu. Kakukimbia.
Usiombe ufike humo ndani. Fukuto mizengwe tafrani. Yeah. Ndani ya amani hakuna, si usiku si mchana, kwenye miliki ya paka na tawala panya. Aye. Jumba la majanga ni noma, noma, noma. Jumba la majanga ni so akukariki.
Yoyo. Jeshi! Jeshi anatoka, anatoka. Oya chinga. Chinga. Nini unalala mida ya hapa mida yote unalala vipi?
Tunagonga muda wote hata kutusikia utusikii.
Sasa na muda wote mtu unalala tu. Shega.
Nakuaje Chinga boy?
Barida nsela.
Sana mambo yasemaje?
Leta maneno hayo.
Tulivu baba, tulivu. Naona ile ile. Choo nene. Sasa Chinga. Jeshi hii hapa.
Ba.
Thaminisha. Ndugu yako sinaga tamaa mimi.
Sela bwana. Nalama sana na wewe.
Angalia hivi bana, mbona unakuwa kama mshamba kaka?
Ona sela unalalama muda wote na wewe.
Hapo mimi maokoto kidogo tu Chinga, ndugu yako sina tamaa, unanijuaga mwenyewe au vipi baba?
Shika kwanza sela kwanza shika. Shika basi na wewe ba.
Unatoa ngapi sasa hapo kwa bwana Konde?
Siona tu ngapi. Ila nyinyi masela nyinyi mlikileta masedemede plede. Wewe nilikwambia niletee TV inatumia sola. Sio inatumia umeme nsela wangu na wewe.
Oya Chinga. Ujue mimi nakuheshimu, unajua umenipata vizuri. Wewe uliponiambia mimi nikakuletea chupa, mimi nimekufaitia chupa ili hapa nimekuletea. Alafu mwisho wa siku unakuja unaniayusha. Wewe si umeniambia nataka chupa wewe, si umeniambia nataka flat wewe. Goma si ndio ili hapa nimekuletea wewe.
Lakini nilikwambia nataka TV inatumia sola, sio inatumia umeme.
Sasa unataka itumie nini Chinga?
Sola.
Wewe unaniambia nataka sola, unaniambia nataka flat.
Inatumia sola nsela wangu, uwe na akili na wewe nsela na wewe.
Konde unaniambia hivyo, Konde si umeniambia nikuletee chupa, Konde chupa si ndio ili hapa Konde, unataka chupa gani Konde?
Nsela wako ulikimuelewa kweli huyu?
Asikia Chinga. Yaani kuanzia leo hii hapa ninavyokuambia, ukinikuta kwenye issue zangu, ngonjera zako sitaki kuzisikia. Tena achana na mimi kabisa, kaa mbali. Sijui unanisoma.
Ba, ona ulikintisha na nsela na wewe.
Ah, wewe ongea hivyo mimi nakutisha sasa.
Wewe ulikimuelewa nsela wako na wewe?
Wewe mimi mwenyewe sitaki hizo pigo ambao unaoleta sasa, umenielewa? Kuniletea mambo ya ajabu mimi mwenyewe sipendi. Mimi mwenzako si ofisi, sijui Konde Boy, sijui mjeshi, sijui nini. Mimi mwenzako niishawahi kukohoa, kumuua, nimemuua tembo kwa kukohoa. Umenielewa?
Oya.
Wewe unaletewa TV kama hii unauziwa bei ya kutupa, unaanza kuleta vitu vya ajabu.
Rambogo. Rambogo, Rambogo. Rambogo.
Tatizo sijakataa bei, tatizo umeme. Sina umeme humu ndani, natumia sola nsela na wewe.
Sasa tunaenda hata kumodify kwa fundi au wewe hakunaga mafundi huku.
Kama modify wewe nsela alafu niletee hapa. Ma. Wewe vipi nsela?
Wewe Chinga, sikia nikwambie kitu kimoja. Tena nisikie vizuri babu. Yaani kokote unakoniona mimi hapa kwenye issue zangu, sitaki ngonjera na wewe. Sijui unanisoma mpaka hapo. Sitaki unipe dili yako aina yoyote ile, kwa sababu ushaniayusha. Sijui unanipata hapo.
Shega nsela poa. Shega tu.
Na siku ukileta zako za kuleta nitakuja kufanya kitu kibaya.
Kwanza hata mimi mwenyewe sitaki hata nikikutana na mimi njiani sitaki hata unisalimie.
Oya, twenzetu achana naye. Oya tu.
Niache tu baba mkubwa, umenielewa? Ukinisalimia nitakuja kufanya kitu kibaya.
Nenda bwana sukuma na wewe utakuja kurudi sio kwenu huko.
Unipigi biti wewe. Mimi mwenyewe ni mwamba sawa?
Mjomba, bora ulivyokuja. Mjomba, kaka Makeka hakuniambia mimi mchawi kweli? Kaka Makeka hakuniambia mimi mchawi, kunifuata hapa kwangu na kuniambia mimi mchawi. Mjomba, inaniuma mimi, inaniuma mjomba. Hivi angekuwa mama angenifanyia mimi hivyo kweli mjomba? Kaka Makeka sio kunifanyia mimi hivyo. Kuja kwangu na kuniambia mimi mchawi.
Lakini mlianzanaje mpaka nikafikia hapo?
Yaani mjomba, kaja tu hapa na ananiambia eti wewe mchawi, unaumiza watoto zako kweli mjomba? Yaani kama vipi mjomba, na udugu ufe. Na undugu ufe tena, mimi mwenyewe naua udugu ufe mjomba. Inaniuma mjomba, ndio maana naongea mjomba. Inaniuma. Mama yangu angekuwepo asingenifanyia namna hiyo mimi.
Sikiliza. Siku zote udugu hauwezi kufa hivyo. Udugu wenu ni udugu wa kushikana. Umeelewa? Haiwezekani kabisa kusema kwamba wewe unataka udugu ufe, udugu uishe. Haibana, wewe niachie hili swala. Mimi nitalifuatilia na litaisha. Lakini ukiniambia kwa sababu unataka udugu ufe, kitu ambacho hakitowezekana kabisa.
Mjomba, hujui jinsi gani mimi naumia kwenye moyo wangu mjomba. Mimi naumia mjomba, naumia mimi kwa kitendo alichonifanyia kaka mimi.
Najua haya yote yapo, lakini anatakiwa tutulie.
Makeka, vipi ndugu yangu? Mbona naona upo saa?
Kwa
Unajua dadangu ana mtoto huyu anaitwa Siwema.
Namjua ndio.
Na kuna mwingine anaitwa John, yule John Ibo. Sasa yule dadangu ameingia kwenye mambo ya kishirikina, wana maagano yao kwenye mambo yao ya kichawi huko. Amemfanya yule John amekuwa taira. Sasa hivi yule dada, mtoto wa dadangu Siwema yule yuko kitandani, wale wa kesho.
Kwa hiyo dada yako wewe yule kajiunga kwenye uchawi.
Hicho kitu kinanichanganya sana Devi. Na ukitegemea kwamba yani mimi mwenyewe nilikuwa nategemea kwamba Siwema ndio mtu aje aiokoe ile familia.
Sasa hapo ndugu yangu utafanyaje?
Hapa kuna kitu lazima nifanye. Yaani nisipofanya hicho kitu Siwema ninampoteza.
Babu yake Joni. Na mjukuu yangu mzee wa shosho.
Shosho. Unafurahi sana.
Nimelala nimeota sauti yako. Kumbe umekuja ukweli ukweli. Alafu mama hata hajaniita. Mimi na roho mbaya. Afadhali babu umekuja. Na shida yangu nile ukanisaidia.
Nini?
Mama akae ndani asisikie mambo ya wanaume.
Jamani una visa wewe. Wewe una matatizo. Sasa wewe si mamako.
Ndio.
Sasa akisikia si ndio vizuri?
Mama wa kike, alafu mambo ya kiume.
Hamna, lazima ana haki yake asikie.
Babu, hata hivi mimi nimekuwa mtu mkubwa, mtu mzima, na tatizo langu wewe unaweza ukanisikiliza. Babu, nataka nioe.
Nataka kuoa?
Ndio.
Kweli?
Ndio babu. Ngoja mama kafurahi. Na babu naye amefurahi Asante.
sana.
Haya, niambie ni nani?
Kumbe namuonaga tu, namuonaga. Hata sijui nimuona wapi. Anaitwa Paula Kajala.
Ah, chuma hicho.
Ana shepu kama ya mama yake.
Ah. Yaani sasa kweli wewe umekuwa. Baba anazungumza hivi umekuwa sasa.
Eti umeona?
Sasa sikiliza. Umeshaleta ombi lako. Niachie mimi hiyo kazi.
Asante.
Nitaifanya kazi na utafanikiwa.
Kweli babu?
Sana.
Du, babu naye bibi. Mjomba naye mama.
Haina shida. Utafanikiwa.
Mbona mama kafurahi?
Nitalisimamia na utafanikiwa vizuri sana.
Devi, hapa kuna kitu lazima nifanye. Yaani nihakikishe napambana kwa ajili ya mpwa wangu yule. Huyu mwingine kamfanya vile, lakini huyu aliyokuwa kitandani lazima nipambane.
Ni kweli unaweza kufanya, lakini haitakupa madhara wewe.
Devi, kwa sababu gani nakwambia mimi lazima nipambane? Kama aliweza watoto wake wa damu kuwafanya vile, hatawamaliza wale, na hayo maagano yao ya kichawi yataendelea. Mwisho wa siku sasa anamwambia bwana, wewe ushawamaliza, atakuja kaka mtu, sio atakuja kwangu mimi.
Unatakiwa kufanya kitu, lakini zingatia hicho kitu unachokifanya kisije kikawa na madhara kwako.
Basi wewe ndio bwana, ndio hayo ndugu yangu wetu, endelee.
Haina shida. Ila sasa usiwe hivyo, unatakiwa kidogo uchangamke kwenye kazi. Unajua kazi yetu migumu hii.
Bwana.
Unaweza mbwa ukaponda vidole ikawa kazi imeishia hapo sasa.
Tumeona mjini kuva kwa kutamu.
Mjini kumekuwa kutamu kanaliwa.
Unajua vipi mbela mbogo vipi wewe mdogo wangu wewe? Umeona mjini kuva kwa kutamu dakika kadhaa tu mtu anaenda anapiga mishi. Napiga mishindo ni maokoto kama yote Ah, tulia sasa, acha ngendembwe sasa.
Ndio hela za jana. Taratibu Kwenye hela si lazima ni nani?
Ni acha ngenga.
1, 2, 3, 4, 5. Laki hiyo.
Acha ngendembwe.
Jana tu laki.
Kazi kidogo ila kibao. Ah, ndugu wangu alifanya kwa tayari.
Sasa lazima niongee. Sasa kama laki moja imepatikana kwa kafira.
Sasa nisikie bwana Tembela mbogo. Hapa tutakachokifanya sasa hivi mzee baba. Sawa baba. Tunaelekea kati.
Hapa nani hapa katikati wa nani hapo tulipoenda juzi.
Umepapata. Pale kuna mshindo naenda kupiga tena au vipi mwanangu mwenyewe? Ila kwanza sasa hivi tuzingatiane au sio ndugu yangu?
Lazima.
Ah, maisha. Shika kwanza hii hapa. Hasa kafanya masuala ya kula kwanza au vipi? Alafu baadaye tukutane pale kwa Muha. Sasa ndo maana nikwambia kaeke kwanza masuala ya tumbo sawa mdogo wangu.
Nipaje hii?
Sio ushaniambia una njaa wewe pembe la mbogo.
Sawa, lakini tugawane.
Nenda kale kwanza.
Si tugawane hela kazi.
Ila si ndio hii hapa.
Sasa kama hela ndio hiyo, kwa nini usinipe hela yangu kwamba kila mtu afe na chake?
Pembe la
Yaani kazi yote niliyofanya unipe shilingi 10,000.
Nani kakuelekeza kazi?
Kazi ulionielekeza ni wewe.
Nani katoa mifumo?
Mifumo uliotoa ni wewe.
Nani atakiwa azidi?
Sasa uzidi vipi wakati kazi tumefanya wote?
Alafu mdogo wangu, maana najua sasa hivi mjini.
Unipe mie 10,000.
Shika hii hapa sasa, sikiliza bwana Ngosha. Fanya mpango niletee shilingi 5,000 hapo.
Yaani kazi yote unipe shilingi 20,000 wakati kazi tumefanya wote. Unipe shilingi 20,000 alafu uniambie bado nikurudishie 5,000.
Ngosha vipi sasa? Mbona kama
Ah, nipe hela yangu bana. Sio kwamba tuelewani, nipe hela yangu.
Alafu sasa hivi pembe la mbogo ushaanza kupata kisha.
Ah, mimi nataka hela yangu bana, nipe hela yangu bana, usiniletee mambo ya kuleta bana. Nige hela yangu bana.
Vipi watakunipa?
Ah, sasa wewe utanifanyaje hivyo? Na mimi nataka hela yangu.
We, Pembe la mbogo.
Umesikia? Wewe bana, nige hela yangu bana. Mimi mwenzako sitaki mambo kama hayo bana. Nige hela yangu bana.
Pembe la mbogo.
Mimi nataka hela yangu.
Pembe la mbogo.
Ah, nataka hela.
Hapa mjini kanyage, sijawahi kama unavyonigusa wewe.
Nimekwambia nige hela yangu bana. Mimi hela yangu utanipa bana.
Nitakuua.
Mimi utanipa hela yangu.
Nitakuua pembe la mbogo.
Wewe nipige tu. Wewe piga tu.
Sikia, umesikia?
Wewe ni
Tulia, tulia. Nitakupeleka mwisho wa nyodo.
Zunguna. Upo.
Nipo.
Na mkuu.
Mwende mbele.
Mkuu.
Kama kawaida yetu, leo ni siku yetu ya kukutana.
Sawa mzee.
Kwenye vikao vyetu.
Sawa mzee.
Lakini kuna kitu naona hakija kuwa sawa. Lazima tujiulize kwa nini inakuwa hivi. Mwende mbele.
Mkuu, mimi nina jambo linanisumbua. Mama Suema amekula mwanangu akiwa na wiki 2 tu na kujisifia, mara nyama tamu, nyama tamu. Yeye kutoa sadaka hataki mkuu.
Na ndio nilikuwa ninavyokuja huko. Nilikuona una dukuduku nayo nikakwambia kwamba lazima nikupe kwanza nafasi. Ni kweli Mama Siwema siku zake za kutoa sadaka zimefika. Amekula sadaka zetu nyingi sana. Sasa kitu cha ajabu ni kwamba haonekani kwenye vikao vyetu. Sasa basi, hatuwezi kuvumilia jambo kama hili.
Sawa.
Hiki ni chama chetu, tumekubali na mtu atakiwi kwamba afanye makosa.
Sawa
sawa. Sijui
itabidi afuatwe afu tumuelewe tatizo gani analo,
kwa sababu kama ni matatizo sisi wote tunayo, na inapofika siku yetu hii lazima tukutane, hata kama mtu ana shida kiasi gani.
Namu ya nyama.
Na nyama za wenzie kisha zila sana kwetu.
Naam.
Na kutuma kwa Mama Siwema, nenda ukamnyakue kama kuku.
Mkuu, na kuahidi nitaondoka kama upepo wa kimbunga.
Sawa sawa.
Mpaka kwa Mama Siwema. Nina hamu ya nyama.
Na sikueleze tatizo lolote, tatizo weka mnyakue tu kama kuku.
Nyama.
Jumba la majanga ni noma, ili jumba noma noma, jumba la majanga ni so akukariki akukariki, jumba la majanga ni noma noma noma, jumba la majanga ni so noma, mama Siwema noma, ili jumba noma.
Usiombe ufike humo ndani, fukuto mizengwe tafrani,
Yeah. Ndani ya amani hakuna, si usiku si mchana, kwenye miliki ya paka na tawala panya. Aye. Jumba la majanga ni noma, noma, noma. Jumba la majanga ni so akukariki, akukariki. Jumba la majanga ni